Na inatengenezwa stori kubwa ya kukumbusha alifanya hiki nini, iliwahi kufanya shekhe. Msifike mahali ambapo hata wale maana unajua kwa kila wakati unamzungumza mtu huyo huyo tu huyo huyo, watu wanasema kwani kafanya nini? Mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu, ndugu zangu. Nawaambia wallahi sijawahi, wallahi sijawahi. Labda kama sijajua kama alikuwa mke wa mtu, sijawahi. You never know, Mungu bwana, hujui binadamu anatembea tembea huko na watu wengine wasiri, lakini sijawahi. Sasa watu tumekuwa, unajua mimi nilikuwa na Kitenge. Tuna sababu kwa sababu mimi na huyu ni ndugu, tunakutana huku, tunakutana huku. Kwa hiyo ni rahisi kuna wakati wewe mimi hatuna connection hata ya kukutana anywhere. Hatujaanza kukutana, tunagombania nini? Yaani tunagombana mimi na Kitenge, mimi tunakutana. Mimi na Shafi tunakutana. Mimi sina kina Edo, tunakaa usiku. Hawa ni rahisi kukuana nao. Mtakuwa mnadaiana, mtakuwa mmechukuliana, mtakuwa mnafanyana hiki, mtakuwa mmeoneana kawivu kidogo, kwa nini Kitenge kaenda Uingereza mimi sikwenda mwaka mzima? Ni rahisi, lakini mimi na wewe hatuna hata tone la connection. Unanikuku ya nini shekhe? Ya nini? Maana kuna watu wanasema nyinyi mna bifu lenu. Sina, simjui bifu. Sasa unakuwa na bifu mtu unajua ni nani? Wallahi alazim, wallahi alazim. Hakuna mahali hata kukutana, tukutana studio, huyu bwana kaniita nimeenda hivi. Sasa tunagombania nini? Mpaka unasema hivi mimi kwa mfano leo nikienda mahakamani akathibitishe mimi nilitukana, anao ushahidi. Lakini mimi nikafikiria, mimi sijawahi kumshtaki mtu duniani. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kwenda polisi wala mahakamani kushtaki eti mimi nashtaki nimepigwa au nimedhulumiwa au nimetukanwa. Siwezi. Sio hulka. Kwanza sina muda mimi wa kwenda kukimbizana sasa na mahakamani asubuhi saa 2, nitakuwa sina muda. Kwa hiyo nimeamua tu basi bwana, tusameheane. Hawa watu bwana hawataisha duniani, hao hawataisha, wataendelea tu kuwepo, wataendelea tu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwa namna yoyote ile nilikosea kujibizana rais wa mpira na naomba radhi. Na jana nilimwambia rais maneno ambayo kuna kakaangu hupenda kuyatumia, na haya ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa na masahaba wake, nani mtu jasiri duniani? Ni nani mtu jasiri duniani? Mtume akajibu, jasiri ni yule umri bado mtu akiwa mkubwa kwako atabaki hivyo mkubwa mpaka mfe, lakini cheo, kuna siku unaweza kuwa na cheo kuliko wewe. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwanza ukubwa wa umri, na naomba kitu kingine cha mwisho, na hii naomba wananchi, wana Young Africans, sisi Yanga kama Yanga tusilifanye hili jambo likavunja mahusiano ambayo tumeyalinda na tumeyajenga baina ya shirikisho, baina ya bodi na Young Africans. Nakumbuka press iliyofanya ya kwanza wakati najiunga na Yanga, alisema mimi naenda kutengeneza mioyo ya watu ambao hawapendi kulalamika, na msamiko ya Yanga kwa TFF au kwa bodi yalipungua sana, na kila wakati najitahidi kitokea. Mimi mwana demokrasia kweli kweli tena, I'm ready, lakini lazima uombe msamaha. Kuchukuliwa hatua is another issue, lakini lazima uombe msamaha. Hasa yenyewe mamlaka itaangalia. Hatuna ugomvi binafsi mimi na Karia hata kidogo. Nyie mashahidi, Rais Karia likitokea kitu chochote, hakuna anayevaa njuga kwenye mitandao ya kijamii. Yaani katika kitu mmenifurahisha ni juzi mmesimama hivi, kumbe naanza kuona generation ya waandishi. Aliandika kitu anachokijua mwenyewe, baadaye mwenyewe akakifuta, Baadaye akanipigia simu, bwana nilikosea, nilikuwa sija balance bwana. Sawa.